Mwakalinga ni moja kati ya mashabiki wadogo sana na umri wa miaka 11, na hii leo shuhudia timu yake ya Simba Sports Club ikicheza dhidi ya Azam katika NBC Premier League. Na unaona ruka ruka kwanza. Dada, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unapendeza yako na nini?
Sante.
Na unaruka ruka, kwani kuna shida gani?
Azam ni kama wadogo zetu.
Ha, Azam wadogo zenu, unasemaje Azam wadogo zenu?
Kuwafunga si ni jambo la kawaida. Kwa hatuogopi.
Amuogopi Azam wamesajili wachezaji kutoka nje kina Idris Mbombo, kina Roger Scola. Hauogopi?
Hatuogopi.
Jamani, haya mmepata ushindi wa magoli 2-1. Unazungumzia vipi na nilie?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Ni mchezaji gani ambaye amekukosha?
Ndio.
Kwa sababu nilivyoona goli la kwanza lilivyofungwa ulisimama, ulipiga makofi, ulirukaruka, kwa ulikuwa na kaka yako.
Mimi nilitaka awepo Chama.
Ulitaka awepo Chama, lakini sasa Chama ndio hivyo, hayupo.
Nimehuzunika lakini wamefunga magoli mawili, nimefurahi.
Nani sasa leo amekuvutia kwenye kucheza?
Kagere.
Kagere. Japokuwa Kagere hajafunga.
Ndio, lakini amenivutia.
Kweli eh?
Ndio.
Sasa leo mzungumza na viongozi wa Simba kwa sababu umesema umehuzunika leo Chama hajakuwepo. Sasa tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Zungumza na viongozi wa Simba.
Ndio.
Ehe, unawaambia nini sasa viongozi wa Simba? Na tuko kwenye dirisha dogo la usajili, wanaweza wakashawishika na ushabiki wako kumsajili, kumrudisha tena Chama.
Ndio, amrudishe Chama. Chama ni mchezaji mzuri. Kwa akiwa na Chama timu itaendelea mbele.
Lakini ubingwa unauona kweli msimu huu?
Ubingwa nauona.
Lakini Yanga wako vizuri.
Yanga hatuwezi. Yanga hatuwezi kabisa msimu huu.
Aya bwana, mimi nasema asante.
Na mimi pia.